Karibuni tena kwenye ulimwengu wa siasa, ndugu zangu. Junet, Wanga na Oburu na wengine ambao siwezi nikawataja, list ni ndefu sana, sijui atajificha wapi. Otiende Amollo anatuelezea hapa vizuri kabisa kwamba before aende huko Kilifi kutangaza msimamo, mara wanafukuza Sifuna, mara wako tayari kuongea na William Ruto, aliwaambia kwamba mnamfukuzia Sifuna nini? Haitatusaidia, itakuja kutuletea shida. Otiende anasema vizuri kabisa, kwa watu 41 walibaki watu watatu tu ambao walisema jamani, aya nyie mmeshaamua, sisi bwana hapo hatupo, ambayo ni yeye Otiende Amollo, Ruth Odinga dadake Oburu na Mheshimiwa Bosire kama sikosei. Anaelezea hapa Jomo kuinji dholuwa dhiloko nugini maber mondo winji. Sikiliza hapa kitu ambacho Otiende Amollo alisema.
Go Sifuna. To yudo ka ndalo 2 kapok ochopo kanyo aromo gi Dr. Oburu manyise ni gima dhi timre ni rach. Gini dhi hinyowa. It is unprocedural, it is improper, gima okonyowa go onge, obro mana hinyowa. Kwachopo Mombasa, kawacho, nikech magi are public records. Anyisogi ni onge gima iriembo ne Sifuna. Hallelujah. Kuom jo National Executive Committee 41, wadong' ji adi? Ji adek. Mana an gi Honorable Bosire to gi Ruth Odinga ema nwadagi gino. Koro ng'eny nohingowa moriembe. Bang' riembe, ber obiro koso rach? Hello?
Anasema namna ambavyo walikataa wakawaambia kwamba italeta shida. But again, mimi kitu ambacho kinanishangaza ni how comes watu 38 hawakuona kufukuza Sifuna ingewaletea shida. Mimi yani bado nashangaa kabisa mpaka dakika hizi hapa. Yani mtu maybe anaweza kasema maybe hawakuwa wanajua kwa kipindi kile. Ndugu yangu, hii rally ya Kitengela si tayari ilikuwa ishafanyika? Ile rally ya Busia si ilikuwa tayari ishafanyika? Hawa watu 38 hawakuwa wanaona, yani hawakuwa na macho waone kabisa hawa tayari wanakaribishwa vizuri. Hawa ni watu ambao tayari watu wanawapenda. Yani hawakuwa wanaona vitu kama hivyo. What before hata hizo rallies, ndugu yangu, watu wamekuwa wakiongea, watu wamekuwa, reactions zimekuwa nyingi sana hata kwenye mitandao ya kijamii. Tumeongea hapa, tumeongea hapa, tumeongea tukasema jamani, msije mkajiingiza kwenye matatizo ambayo yani hao Linda Ground ni kama kuku ambayo ilikuwa inarushiwa hivi mahindi na wanaambiwa mtakuja kuchinjwa, hawasikii wao wenyewe wanaenda tu. Haya sasa wameenda, watuambie ni wapi sasa watafuata wapi sasa wakienda kwa Ruto sasa. Haya sasa wakifika kwa Ruto wanafanyaje? Kwa sababu huko kwa Ruto sisi kwamba wanaenda kama flowers. Huko ni unaleta nini? Yaani tunakupa kulingana na wewe ulichokileta. Sasa wao wanapeleka nini kwa Ruto? Linda Ground ni makuku ambao walitupiwa mahindi wakaona kabisa mahindi ndio hii hapa. But at the same time wanapigiwa kelele huko nyuma, baba mtachinjwa. Wakaenda. Sasa hivi wameshakuwa confused. Wewe mwisho umeona hiyo Linda Ground imekuwa hata na rally ilikuwa ni siku gani? Wewe ushai kuona ODM gani hiyo ya mzee Raila ambayo ilikuwa inakaa hata one month tunaelekea uchaguzi hawajai kufanya hata rally? Wanaenda wapi? Kwa sababu they are confused, hawajui wafanyaje. Linda Mwananchi ndio hiyo hapo inafanya vizuri. Edwin Sifuna anaelezea Radio Maisha juzi ama ni jana, juzi kama sikosei, si ni jana ama juzi, kwamba before waende huko Kilifi waamue hivyo vitu vyote ambavyo walikuwa wanaamua, alikaa chini na Oburu wakawa wanaongea kwamba sasa, mheshimiwa, hivi na hivi na hivi, nisiongee bwana, mimi wino si nini bwana, tuna kalamu hapa inabidi tutumie hapa. Sasa sikiliza kitu ambacho Edwin Sifuna anaongea mpaka kabeba Biblia akasema bwana, mimi nilimuongelesha Oburu. Sikiliza hapa Edwin Sifuna.
Wacha niwaelezee, manake unajua imefika wakati ambapo lazima watu waelewe reasons ambayo tunafanya mambo ambayo tunafanya.
Yes.
Niwaambia mimi kama katibu wa chama na kama kiongozi hapa Nairobi lazima nitawajibika. Na watu wamekuwa wakieneza porojo sana kwa sababu tulikuwa tuna feel ni kwamba sio kila kitu lazima kiwekwe paruanja. Lakini imefika wakati ambapo lazima tuzungumzie haya maswali. Kwanza kabisa hawa ndugu zetu wa Linda Ground sio watu ambao unaweza kuwaamini. Manake sio eti hakuja kuwa na efforts za kujaribu kuzungumza na wao.
Yes.
Na nitakupa mfano.
Okay.
Nitakupa mifano mitatu. Sijui kama mna wakati nyinyi.
Tuko na wakati.
Manake sijazungumzia haya masuala kwingine. Leo Radio Maisha lazima mpate hizi habari moja kwa moja.
Sifuna, tulikwambia Hakuna simu imepigwa.
Asante. Na kama simu haijapigwa Hakuna unavoidable circumstances.
Na hakuna unavoidable circumstances.
Twende kazi.
Mfano wa kwanza, wakati ambapo Mheshimiwa Oburu Odinga ameteuliwa kuwa naibu kinara wa chama, mimi kwanza sikuwepo, nilikuwa nimetumwa kumleta baba nyumbani, si ndio? Haya, kulikuweko na baada ya mazishi tulikuwa tumeandaa mkutano wa Central Committee ambaye ilikuwa ni mkutano wa kwanza wa Central Committee ambaye alikuwa anachea. Manake katiba ya chama cha ODM, Central Committee ndio kitengo peke yake ambacho kinakuwa chaired na party leader.
Naam.
Naam, kabla ya huo mkutano tulikutana, Oburu Odinga aliniita tukutane na yeye kwenye makao makuu ya chama cha ODM pale Chungwa House. Na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza sasa tunakaa na yeye baada ya yeye kuteuliwa, tumemzika baba nini, tunaenda kwenye mkutano wa Central Committee.
Naam.
Na tuliongea kama wanaume wawili kwenye ofisi ya party leader ya Raila Odinga pale Chungwa House. Na nikamwangalia kwenye macho nikamwambia, Mheshimiwa Oburu, baada ya ule mkutano wa Kakamega ambayo nilikuwa nimepangiwa watu wanipigie kelele, lakini wananchi wa Kakamega wakasimama na mimi, wewe ulisikika wazi ukisema kwamba huyu Sifuna hafai kuwa katibu mkuu. Nikamuuliza Mheshimiwa Oburu, sasa baba ametuacha, hakuna mtu ambaye alijua kwamba baba atatuacha.
Yes.
Umejipata katika nafasi hii kwamba wewe sasa ndio kinara wa chama, na ule uhusiano kati ya party leader na katibu mkuu it is so intimate ya kwamba iwapo kuna tensions kati yetu, huu uhusiano hautafanya kazi ipasavyo. Nataka nikuulize Mheshimiwa Oburu, iwapo unashikilia msimamo ule ule ambao ulishikilia kwamba Sifuna hafai kuwa katibu mkuu, nikupe barua yangu ya kujiondoa kama katibu mkuu wa chama leo, ili nikipe chama nafasi ya kuteua ama kupata katibu mwingine ambaye mnaweza kufanya kazi kwa kirahisi kwa ajili ya mustakabali mzima wa chama ili chama kiweze kusonga mbele.
Naam. So ulikuwa tayari kujiuzulu?
Mbele ya Mwenyezi Mungu. Mbele ya Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Oburu akasema, Sifuna, hayo ni mambo yamepitwa na wakati. Hata na mimi sikujua kwamba nitajipata katika nafasi hii ya party leader. Hakuna mtu alitarajia kwamba ndugu yangu angefariki. Tuko katika very delicate period ya transition. Ningependa tukae pamoja ili tuweze kupita wakati huu mgumu ambao umetoa changamoto nyingi kwa ajili ya chama. Mbele ya Mwenyezi Mungu tukashake mkono. Unajua mimi ni mwanaume Mluya bwana. Tukikaa wanaume wawili tusikizane na tushake mkono.
Lazima.
Sisi tunajua hiyo maneno imefanya nini?
Yameisha, naam.
Tukatoka pale tukaenda kwenye mkutano wa Central Committee ile tulifanya pale Westlands, ndio tukatoa taarifa zetu ambazo tulitoa hapo. Mfano wa pili, kabla ya mkutano ule ambao ulifanyika Kilifi. Kulikuwa na mkutano ambao ulifanyika Kilifi. Wakati huo mambo yalikuwa yamechemka sana. Tulikuwa na wale ambao wanaitwa trustees wa chama.
Naam.
Walikuwa wamependekeza kwamba kabla tufanye hata mama yangu Mama Aida mwenyewe alikuwa ameniomba wakati tumeenda kwake pale, akasema hakuna jambo ambalo limeharibika, tafadhali kaeni chini mzungumze. Na ile proposal ambayo ilikuwa imetolewa na wale trustees ni kwamba before you do these formal meetings za vitengo vya chama, kaeni kama ndugu muweze kutatua zile shida ambazo ziko ndani. Na makosa yangu moja tu ni kwamba mimi nashikilia vile ambavyo nimesema hapa kwamba hakuna siku baba alisema tutamuunga Mheshimiwa William Ruto mkono. Kwa hivyo ile problem wako nayo na mimi ni kwamba nimekataa kuunga William Ruto na nina sababu zangu na nimeeleza na nimewaambia hapa siasa ni ushawishi. Hata nimewaomba mtuite wale ambao wanasema William Ruto anafaa kuendelea katika uongozi, akae pale atupe sababu na sisi tuwape sababu ambazo tunaona kwamba hafai kuwa rais hata kesho. Unanielewa?
Na cha ajabu ni kwamba Oburu mwenyewe after kusema kwamba sawa bwana, hamna noma, sio vitu vya, alienda huko akachanganywa, akabadilishwa akili, akachanganywa akili, Naye akaambiwa bwana, huyu mtu tunamfukuza. And I'm 100% sure Junet, Wanga, Ruto walisukuma kabisa historia ya kina Sifuna kufukuzwa. Haya sasa ndo hayo matunda yake hayo, sasa ndo mnayaona sasa. Matunda wanaenda wapi? Niambie, wanaenda wapi wakiwa hivyo? Wanaenda wapi? Hakuna mtu ambaye anawasikiliza. Wanaenda wapi? Na subiri uone namna ambavyo Ruto atageuka hawa watu. Subirini muone, si mimi ndo nawaambia. Before niendelee, naomba taarifa hii hapo muipokee, iwafikie Team Double Updates na mtu yeyote ambaye angependa kuungana na sisi, alafu ndo tuendelee. Kwa wale ambao wameiona, you can just skip, tukutane mbele. Kwanza niseme asante kwa Team Double Updates na kila mtu ambaye tunaendelea kusafiri naye kwenye safari hii ya kuwashika mikono na kuwasaidia hawa watoto. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Kwa niaba ya mgeni au wageni na pengine ambaye angetaka kuungana na sisi kwenye kuwasaidia, kwa ufupi kabisa, wacha niwape story yao. So hapa Double Updates each and every month huwa tunashirikiana, tunashikana mikono, tunachanga kidogo kidogo, 10, 20, 50, 100, hivyo hivyo kuendelea, na kidogo chetu ambacho huwa tunapata huwa tunaenda nayo mtaani kuwasaidia watoto yatima na walemavu. Sasa hawa mnaona wanatoka Kawangware, Nairobi, wana ugonjwa ambao unajulikana kama cerebral palsy. Wazazi ambao wana watoto kama hawa wanaelewa, na sasa hivi wamekuwa kama watoto wetu and it's been 2 years, na baada ya kila miezi 3 kwa wanaofuatilia watagundua huwa tunawafanyia shopping and hapa ndo kuna vyakula, tunawashughulikia mambo ya stima na vitu vidogo vidogo, bila kusahau huyu mama by the way anaitwa Lilian. Lilian ndo amekuwa kama mzazi wao, anawalisha, anawasomesha kila siku na ni kila kitu anafanya, ujue kitu ambacho kwa upande wangu mimi ilinivutia sana, nikapenda kazi ambayo anafanya and nikaamua nikasema there is no problem, hatufanyi dhambi, sifanyi dhambi kwenye kushirikiana naye kuwalinda watoto kama hawa ambao sometimes inakuwa vigumu sana ndugu zangu. So kwa mwezi huu hapa naomba kwa unyenyekevu kabisa, kitu cha kwanza tumtafutie hata kama ni msaidizi mmoja amsaidie kuwalinda watoto hawa, lakini pia kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukawa na manguo saizi yao, hasa sweta nyakati hizi hapa za baridi au nyakati huu hapa wa baridi, tafadhali nipigie, naweza nikakujia vitu kama socks, blanketi, vitu vya kutandika, vitu vya kufunika na vitu kama hivyo. Tunaomba kama maybe mtu anaweza kawa na friji yake fulani anataka ku upgrade na maybe hiyo anataka kupeana, inaweza ikawasaidia sana hiyo. Niligundua inaweza ikawasaidia kwenye upande wa kuweka fruits na maybe vyakula vikibaki. Ukiachana vitu kama hivyo, tunahitaji kabisa mafuta ya kupika, tunahitaji unga wa ugali, unga wa uji, mchele, asali kwa sababu hawatumii sukari. Tuwalipie kama stima, tuwanunulie gasi ile ya kg 13, ile ndio inaweza ikakaa kwa muda fulani. Kuna tissue tunahitaji, wipes tunahitaji, sanitary pads. Wengine washafika umri bwana 13, 14, any day any time unaweza kukutana na damu, so sanitary pads muhimu sana, pampers, maziwa, sabuni, cereals, hapo kuna yellow beans, Weetabix, vitu kama hivyo, mafuta ya kupaka, hand wash, sanitizer. Na siku moja tukifanikiwa bwana, tunaweza tukawajengea, kwa sababu hii nyumba yao usiione tu hivyo hivyo, imechorwa ndio ndo mvuto na nini, lakini ni boards tu zimeunganishwa unganishwa, ni mambao tu and siku za usoni bwana tutafanikiwa. So mi nataka tufanye hivi, kwa mtu yeyote ambaye ameguswa na anaweza akatamani maybe kuchangia, najua hali sio nzuri vile, lakini nataka tufanye challenge ya only 20 bob kwa siku 7. Yani wewe kama unaweza ukaipata hiyo 20, nataka tufanye challenge ya 20 bob kwa siku 7, tujipe kama one week. Target yangu mimi ni watu 10,000 kwa sababu hapo bwana sometimes tunafika hata views 20,000. Jamani, watu 10,000 kama ukitoa 20 20 na wengine tutoe 20 20, then tutafanikiwa kupata kama around 200,000 na 200,000, trust me, hivyo vitu ambavyo nimevitaja bwana tunaweza tukavinunua na ikawashikilia kwa muda mzuri sana, mimi naweza nikasema hivyo. So lakini kuna option nyingine kwa wale ambao sasa wanaweza kununua, sio lazima utume pesa.
Kama una uwezo wa kununua chochote kwa hivyo vitu vyote ambavyo mimi nimevitaja, yani itakuwa best kabisa. Wewe nipigie tu simu niambie Double J na sweta hapa, Double J na unga moja, Double J na mafuta ya kupika hata kama ni hiyo ndogo, Double J na tissue. Mimi Double J mimi nimenunua sanitary pads, mimi nimenunua maybe Pampers, nimenunua sabuni, nimenunua maziwa. Nipigie simu niambie Double J niko sehemu fulani, njoo ukachukue. Haraka kabisa mimi nitakujia. And hawa watoto bwana watapata usaidizi. Nawashukuru sana. Hakuna mtu ambaye analazimishwa hapa, ni kujitolea tu, na mtu yeyote ambaye anahisi anaweza akachangia kitu 20, but chochote ambacho unaweza ukapata it's fine, lakini nataka tufanye challenge ndo tusafiri na kila mtu bwana, wengine wasihisi kama wanaachwa nyuma. Kwa hiyo tunafanya challenge ya 20, tunajipea siku 7. Target yangu ni watu 10,000. Hiyo 10,000 tunaweza tukafanikiwa kupata 200,000, 200,000, ambayo inaweza ikatusaidia tukanunua hivyo vitu vyote hivyo ambavyo nimekutajia, ma fridge ndogo hiyo nini, nguo, socks, mablanketi, vitu hivyo vyote ambavyo nimevitaja mtazamaji wangu. Then mimi naamini everything is gonna be alright. But again nataka kushukuru wote ambao tumekuwa tukifanya hii kazi. Tuendeleeni hivyo hivyo kwa sababu mimi naamini hatufanyi dhambi. Asanteni. So Team Double Updates najua wana watch hii video, si ndio?
Ah, great.
Unawaambia nini kwa safari hii tumekuwa?
Very good. Now, I first of all say a very, very big thank you. Because for where we are today, you, when you were here in December, you give us a lot, a lot, a lot to take home and for the upkeep of these children.
Yes. Yes.
In December, we had a break of 2 weeks and we were able to feed the children with a package of food through Brian, whereby those 2 weeks they stayed at home, they didn't struggle.
Yes.
Because huu mtoto hajui kama uchumi ni baya.
True.
Huu mtoto anajua tu apate the basic needs. So from December here we are, we have been a very good smooth time. We didn't struggle with food, but now our store is empty.
Yes.
And when it is empty, where do we go back? We go back to you through Brian so that we can make the life of these children at least will live a better life or a normal life like any other child who is able to get the basic needs.
Yes.
Because the era we are today with our economy, it's only to get the basic needs of the day.
Safi. Turudi kwenye mada sasa. Unaona hawa watu ukiachana tena reception ambao walikuwa wanapokea kina Sifuna before hawa kina ODM waende wakabadilishe vitu. Kulikuwa na mitandao ya kijamii, kulikuwa na reaction kutoka kwa wana ODM, hata kuconsult hawakuconsult. Wazee hapa walikuwa wanaongea kila mara, "Eh bana, shikaneni, amani bwana, siku zote kuweni kitu kimoja ndio muende mbele." Hawakusikiliza, hawakusikiliza. Haya, achana hiyo. Gachagua ameimba mara ngapi? Gachagua anaimba mara ngapi hapa kila siku? Hata kama ndo anakuwaga chizi hivyo, wengine wanamuona.
Watu ya ODM, msikubali William Ruto amalize ODM. Mkanipigia kelele, mkaniambia to keep off. I have seen Gladys Wanga now is crying. Junet Mohamed is crying. All the leaders ya Raila wanalia. I warned you ya kwamba Kasongo atamaliza ODM. Amepanga Mombasa, iko chama ametengeneza ya kupatia Joho ODM ikwishe katika pwani. Huyu Oparanya atajiuzuru hivi karibuni, amepewa chama ya Western. Kasongo anataka ODM ikuwe chama ya Wajaluo. Na hapo ndani ya Wajaluo pia amepangia nyinyi. Amechukua huyu PS anaitwa Raymond Omolo, amempatia pesa na goons awekee candidate ya kumaliza watu ya Raila. Anataka watu ya Raila wote wafukuzwe, aweke sycophants katika Luo Nyanza. Hii ODM, Mungu akisaidia nyinyi, mtafikisha wabunge 20. Nairobi hamwezi pata hata kiti moja. Mlienda mnafuata Ruto, Ruto hana wafuasi Nairobi. Wale alikuwa nao walikuwa ni watu yangu, nimempatia. Ametusaliti, ametupiga teke, tumechukua watu wetu. So ODM, you not have any seat in Nairobi. Luo Nyanza, Kasongo and Omolo atawekea nyinyi candidates ya UDA. ODM will be lucky to have 20 members of parliament. So mimi ODM, mimi siingilii mambo yenu, mimi ni Mkenya mwema. Ningetaka legacy ya Raila ya ODM ikae chama kubwa, tushindane na DCP na chama zingine. The only way you can survive before muingie any cooperation with William Ruto, mkubaliane zile area zote ODM ilikuwa na maarufu, UDA iondoke, msimamishe watu ya ODM. If you don't do that, atamaliza nyinyi. Na niliambia nyinyi msiseme, sikuambia nyinyi. I warned you because akipanga kumaliza ODM tulikuwa na yeye nikiwa naibu wake.
Siku alichukua Raila, nikamuuliza, huyu mzee unataka nini na yeye? Akasema wacha nilete hii mzee karibu, nimpange aende AU, akienda AU nimalize ODM. Kwa bahati mbaya akashindwa kumsaidia. Kwa bahati mbaya mzee ametuacha. Sasa vile alikuwa amepanga wakati ile ya kumaliza ODM ndio anafanya. Sasa nyinyi mna shida pale, mnamuibia, oh broad based, oh bread based, na yeye anakulia nyinyi chini. Na nyinyi watu ya ODM, sikiza sisi watu ya mlima. Sisi tukimwambia huyu mtu tunamjua. Muulize sisi. Sisi alitudanganya hapa. Nimeona juzi huku anapika samaki kudanganya nyinyi ati anapenda nyinyi. Hapa kwetu alikuwa anatengeneza mutura. Nyinyi hamjui huyo mtu. Akimalizana na nyinyi watu ya ODM, mtakuja mnalia vile watu ya mlima tunalia. You can do whatever you want with the information, hiyo itakuwa ni juu yenu. Juzi anapigia mimi kelele ati mimi na Uhuru Kenyatta tumeongea Kikuyu nyumbani. Sasa ukienda nyumbani uongelesha wa Kikuyu na wewe ni Mkikuyu, uwaongelesha Kiingereza ama Kichinese, ni ujinga si ujinga? What William Ruto has done is what everybody should do. Sasa mimi kama ni Masai nikuje hapa, iko haja niongeleshe nyinyi Kizungu? So yeye ameongelesha watu nyumbani vile sisi tunaongelesha watu. Alikuwa anasema ati mimi ni mkabila, oh, mimi nagawanya watu. Yeye ndiye mwenye kugawanya watu. William Ruto ametengeneza script for every region. Akienda kwa Wajaluo anaongea, anasema pima sima ile life. Anaambia Wajaluo ile Wakikuyu, nilikosana na hawa hata kama walimpigia kura kwa sababu hakutaka nilete maendeleo hapa. Sasa mimi nimeleta maendeleo hapa, ndio wananichukia. Kwa hivyo msijali, na hii kiti ya deputy president nitapatia nyinyi, nitapatia huyo Wanga ama Oburu. Nasikia sasa hii Wajaluo wanapiga makofi, oh, two term, two term. Ameenda pale amedanganya hii Wajaluo ati ako na SGR. Uongo mtupu. Hii SGR haina contract. I want to challenge you, William Ruto. Wacha kudanganya Wajaluo ati utajenga SGR. Hakuna kitu kama hiyo. Wewe kama ni rais na unaamini utajenga SGR, kesho or Monday publish contract inaonesha date of commencement and date of completion ya hiyo project ya SGR. Amebeba ile Wajaluo, anawapanga tu, anajua wanapenda maendeleo, wangetaka reli, anasema nitajenga. Ameshikana na kampuni ya Kichina, anaambia nendeni hapo mjifanye mnalete. But there is no contract for construction of SGR. I challenge William Ruto today. I, Riggy G, challenge you. Go and publish the contract ya SGR showing date of commencement and date of completion and the financial agreement there too. And there is nothing you publish because there is nothing. Akifika mlimani anabadilisha lugha. Jana amekuwa na watu ya Kirinyaga, akaongea juu juu, akasema toa life, akaanza uongo. Oh, watu ya mlima, mimi napenda nyinyi, hakuna mtu anaweza kuja katikati yangu na mimi. Nyinyi na mimi ni kama chana na pete. Hii ni urafiki tumetangaza siku mingi. Hata hii maneno mnaona nikienda kwa Wajaluo ni kuwapanga tu, hakuna kitu nitawapatia. Hii kiti nitapatia Kindiki ama Waiguru ama yule mtaniambia. So hata mkisikia ni kiahidi Wajaluo ni kipindi tu, unajua lazima upanga panga maneno, huwezi ambia kila mtu ukweli. Sasa hiyo ndio naambia watu ya mlima. Sasa pale mlimani ameahidi Kindiki, ameahidi Waiguru, ameahidi Ichung'wah, ameahidi mtu mwingine anaitwa GK Kariuki. Pale mlimani ameahidi watu watano. Pale kwa Wajaluo ameahidi watatu: Mbadi, Opiyo Wandayi, Oburu na Wanga. Ameenda Mombasa ameahidi Joho. Unasikia? Sasa anaambia watu pale mlimani, mimi nawapenda, hakuna mtu naweza kuja katikati yangu na mimi. Saa hiyo amewachilia pombe inaitwa Chiwawa, inaua watu pale Kiambu na Murang'a every day. Ile Wakikuyu anawaambia anawapenda, ametuma pombe sumu ya kumaliza Wakikuyu, na anafikiria ati watu ni wajinga. Watu wanamwangalia wanasema huyu William Ruto alitudanganya tukamchagua, anafikiri sisi ni wajinga vile tulikuwa. So William Ruto, stop conmanship.
Stop pitting communities against each other. Na hii mtu hana adabu. Jana ametukana Raila Odinga, ameambia Wakikuyu, ile watu walikuwa wananisumbua hapa na masufuria, si nilisafirisha hawa? Nani alikuwa na sufuria? Si ni Raila? Sasa huyu mtu anachukua watu ufala pale, anaambia Wajaluo, mimi napenda nyinyi, mimi ni mtu ya baba, nitafuata mambo ya baba. Amefika pale mlimani, anasema ile watu walikuwa wananisumbua mimi na masufuria kwa kichwa, nimesafirisha hawa. Na ni kweli amesafirisha, kwa sababu Raila ako Zayuni. Ako Zayuni, hayuko Zayuni? Nani amesafirisha yeye? Nani amesafirisha yeye? Hata kama umesafirisha Raila, mbona unajigamba kwa Wakikuyu ati vile ulisafirisha Raila? Mbona unatukana Wajaluo ukija Kikuyuni? You think people are foolish. You are playing communities against each other. Ukienda kwa Wajaluo unatukana Wakikuyu. Ukifika kwa Wakikuyu unatukana Wajaluo. Na unafikiria watu ni wajinga. Your time is up. Wakenya wamekujua. Na mimi ninakujua zaidi. And I want to tell Wajaluo, mimi niliambia nyinyi, huyu William Ruto atamaliza ODM. Imekwisha, haijaisha? And I told you, mkanipigia kelele.
Mara ngapi ameimba huyu Ruto atakuja kuimaliza hii ODM? Mara ngapi? Sasa wewe usitumie tu akili. Wewe si ukae tu chini uone jamani. Huyu Ruto anatutafuta, si ndio? There is no problem kwenye kututafuta. Lakini mbona lazima tufukuze wengine? Okay, achana na kufukuza wengine. Huyu ambaye watu hawamtaki, tunapoenda kwake na watu wafuasi wetu na wao reaction yao ikoje? Wanafurahia au ndo kabisa hawataki? Wachana hata na hiyo bana. Before mzee afariki, wakati mzee ndo anaanza mahusiano hapa na William Ruto, tusidanganye, tuongeni ukweli, tulikuwa tunapenda baba, baba alikuwa anafanya vitu vya kweli kabisa, tulikuwa tunamuelewa. Lakini dakika zake za mwisho hizi, mahusiano yake hii ambayo anaanza na Ruto kabla hajafariki, watu wengi hawakuwa wameipenda. Watu hawakupenda yani Ruto kushikana na baba, baba kushikana na Ruto, watu hawakuipenda kabisa. Mimi nashangaa hata kwa nini hawa watu hawako wanaona. Lakini kwa sababu ya vipesa vipesa fulani, machopa kuzunguka, Majamaa wakawa wamechanganyikiwa kabisa, washarushiwa mtama hapo, hawajielewi kabisa wao. Sasa ni two term, wanaimba two term left right and center. Haya, tunataka kuona na hiyo two term yenu mnaenda wapi hapa sasa? Is either mkuje Linda Mwananchi mpangwe ama mkae huko mwishe. Na hata Ruto mwenyewe hakuna kitu ambacho atawapea hiyo 2027 kama atapata, ambao hata sijui kama atapata. Sijui kama tunaelewana, sijui kama tutafanya nini, sijui kama atapata. And by the way, let me tell you, nitarudia tena, nimekuwa nikisema ODM kuwafukuza kina Sifuna, ODM kumfukuza kina Orengo, kuwafukuza kina Orengo, kufukuza kina sijui Caleb Amisi na kina nani hawa wote, kina Babu hawa, niamini, they weaken their strongest voices. Bwana, hivi vitu tunaviona hata kwenye viwanja vya mpira bwana. Kuna timu leo hii Arsenal ile, ukiangalia vizuri namna ambavyo inacheza kwa mashabiki wa Arsenal, unajua leo Saliba akitoka, mtoe Rice. Naomba unisikilize vizuri, toa Saliba, toa Rice, toa Gabriel, toa Raya, hiyo timu itapigwa vibaya sana. Mimi nawaambia ukweli. Na ndio maana unakutaga timu ina struggle kwa sababu wale wachezaji wazuri wametolewa, mpaka tena wakuje watengeneze form nyingine, watafute wachezaji wengine ambao wanaweza wakareplace hawa, na ndio kitu ambacho waga kinachukua muda. By the time Tottenham, inakumbuka tulitoa Son tukatoa Harry Kane, ndio hiyo inaenda relegation. Sio kama tunaelewana? Hivi ni vitu ambavyo tunaviona hata kwenye viwanja yani mimi nashangaa tuna wanasiasa aina gani hawa watu? Sio walikuwa wanapiga hesabu gani yani? Yaani wewe power ile ya kupata ya dakika kidogo hii hapa ya Ruto ishakuchanganya mpaka yani wewe ushatoa mpaka na wachezaji wako wazuri ambao wanaweza wakakusaidia wewe ukabeba ligi, ushawatoa. Unatoa Sifuna, unatoa. Kuna watu wewe unakaaje chini unafikiria kuwatoa kwenye timu ndugu yangu? Yaani watu wengine sio wanafikiria vipi? Yaani sijui watu wengine wanafikiria gani yani. Sasa walidhani maybe kutoa mtu mmoja wengine nao watabaki. Unatoa mmoja, unagundua ndo sasa inside the party kuna division moja kubwa sana. Wewe unajua sasa hivi fear ambayo ipo hapo Linda Ground. Wewe unajua hiyo fear kweli?
Aya, waache Linda Wananchi au Linda Mwananchi team ianze kuingia vizuri hivyo ambavyo wanaendelea kuingia, uone namna ambavyo watasepa wengi sana, wanatoka huko wanaingia Linda Mwananchi. Uone namna ambavyo wakina Wanga watabaki wanashangaa, sasa hapa tunaenda, hakuna formula ndugu yangu. Kama hauna watu wewe hakuna sehemu unaenda. Number 3, wao wenyewe tu kuingia kwa Ruto hapo ilikuwa ni risk ya kupoteza voters, na sio voters tu, young voters. Nyie mshai kuona namna ambavyo wanashangiliwa kina Sifuna na Babu Owino? Mshai kuona kweli nyie? ORENGO mwenyewe ni mtu mzima, si alisema kabisa hiyo haitawezekana? Ndio hao wana guide hawa vijana, ndio hao wako nao huko hapo Linda Mwananchi, na mambo yanasonga, mambo yanaenda vizuri. Sasa hivi vijana hawataki kusikiza hizo stories za Linda Ground, wanajaribu mpaka kutishia, mpaka si kuleta goons, inakataa. Ruto mwenyewe ndio huyo hapo anashangaa, mbona mipango haingii, mbona vitu kama haviingii? Image yenyewe ya party walikuja wakaivunja. Ndio chama ambacho tulikuwa tunazungumzia maneno kama ya democracy sijui nini. Sasa mnakuja mna silence. You know, silencing internal dissent. At the end of the day watu wanakuwa na opinions. Sio kama tunaelewana? Sasa opinion tu, mtu ashatoa opinion, mtu ashasema bwana mimi sikubali. Ah, huyo atolewe huyo sasa. Huyo sijui amekosa sijui nini. Huyo sijui nini. Yaani unaangalia unashangaa hawa. Ah, sasa mambo gani sasa wanafanya? Mambo gani? Mambo gani sasa wanafanya? Wamedharauliwa mpaka wanatishiwa na UDA kuja kukaa kwenye sehemu zao hizo na wanatafuta kura. Wametishiwa, wao wenyewe washaogopa, wanatishiwa. Intolerance tu, ni intolerance. Growth inatakikana, watu wanatoa maoni tofauti. Ndio chama, ndio ODM, ndio namna ambavyo imezoeleka. Ngojeni nyie muone ma defection. Subirini muone namna ambavyo watu watakuwa wanarukaruka. Subirini muone namna ambavyo watatoka waingie huko Linda Mwananchi. Hiyo kitu chao hiyo. Ah, mimi nakwambia stability watakuwa wanaisikia kwa redio tu, watakuwa wanaona kwa wengine wakiwa wamesimama huko. Wanga watuambie ni formula gani wanaenda nao mbele. Watuambie formula yao ni gani sasa. Hawana watu. Ruto mwenyewe anawaangalia anashangaa, sasa nyinyi deputy president mnataka deputy president alafu mnaleta nini? Hiyo ndio shida. Wale Linda Mwananchi washachukua. Wale washaoga na damu ya mzee, sasa hivi yani wao ni maraila wadogo wadogo sasa. Wanakimbiza Oburu kama baiskeli ya kuibwa. Sasa bado na wana uhakika kwamba watatoboa. Wanatoboa kwa wanaanza wapi? Wanafuata njia gani ili watoboe? Watu wakuwe serious bana. Watu wakuwe serious. Mzee aliwaacha na chama kizuri, badala mshikane nyie mnaanza kufikiria mambo yenu ambayo anyway, mambo ni kama hayo. Niambie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kitu kikubwa zaidi subscribe ili wewe endelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.